Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul anbiya'i wa khatamul mursalin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa alihi at-tayyibin at-tahirin wa ashabihi al-muntajabin. Amma ba'd, fa usikum wa nafsi bitaqwallahi ayyuha an-nas, fa inna Allaha ma'a alladhina ittaqaw walladhina hum muhsinun. Ndugu zangu Waislamu, leo tuko katika juma la mwisho la mwezi mtukufu, mwezi wa Ramadhani. Ni furaha kubwa sana kwetu sisi kuweza mpaka sasa kudai ni kwamba ni katika wale ambao tumeweza angalau kupata sehemu kubwa ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, tukiwa hatuna hakika katika siku zilizobaki tutakuwa ni katika walio hai au ni waliokufa. Na tumeona katika siku mbili tatu, wiki, tumeaga ndugu zetu wengi, marafiki na wazazi ambao waliingiliwa na hii Ramadhani, lakini hawakuwa ni wenye kubahatikiwa kuikamilisha Ramadhani yao. Isipokuwa tu tuna haja tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama namna dua inavyotuambia kumwambia Mwenyezi Mungu, kama wafaktana lisiyami, kama ulivyotuafikia kuifunga tutakabalia, kwa sababu taufiki haiko peke yake kufunga. Taufiki iko pia kuwa ile saumu yako itakuwa ni sauman sahihan khalisan liwajhi llahi subhanahu wa ta'ala, ni saumu ambayo iko sawa na imetakaswa nia ndani kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndipo Mwenyezi Mungu anapotakabali. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu si kila amali huyatakabali, innama yataqabbalu minal muttaqin. Mwenyezi Mungu hutakabali kwa wale ambao wenye takwa. Juma kama hili ni juma ambalo wale waumini ambao wameyawa mahaba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuipenda ibada ya Mwenyezi Mungu huwa wako na masikitiko makubwa sana wakiangalia Ramadhani inapoaga, na baadhi wengine wakawa hunena kwamba ya lait mwaka mzima utakuwa ni nini? Ni Ramadhani. Lakini mimi nawaambia waweza mwaka mzima ukawa ni Ramadhani, ya lait, bali na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataka mwaka mzima uwe nini? Ni Ramadhani. Lakini suala ni kwamba ni Ramadhani ipi tutaianza baada ya kumaliza Ramadhani? Yule atakao mwaka mzima iwe Ramadhani hayaelewa falsafa ya Ramadhani. Ni kama mtu ataka msimu mzima awe hutezi kufanya mazoezi, hakutezi mechi. Hii ndio maana ya laita Ramadhani iwe mwaka mzima. Yaani maana yake ufanye mazoezi bila ya kuteza mechi. Hizi siku 30 Mwenyezi Mungu ametuwekea katika mwaka kufanya mazoezi nafsi yetu na ruhu yetu na maamuzi yetu, vipi twaweza kukontroli nafsi zetu ili tukimaliza tuimplement sasa yale tuliyojifundisha katika mwezi wa Ramadhani katika miezi 11 inayofuatia. Kwa hivyo ukiweza kuyatekeleza yale uliyojifundisha Ramadhani katika miezi 11 itakayokufuatia, itakuwa wewe hawalta sanataka kullaha ila Ramadhani, umeubadilisha mwaka wako wote umeufanya nini? Ramadhani. Na ikiwa huwezi, basi hata Mwenyezi Mungu akakufanyia Ramadhani mwaka mzima haikusaidii kitu, kusaidii kitu. Hapa ndipo mahala muhimu tu. Inachotakikana sisi maisha yetu yote yawe Ramadhani. Inachotakikana sisi si tuishi msikitini, yatakikana maisha yetu yote yawe misikiti.
Maisha yote yawe msikiti. Ukiwa dukani uko msikitini, yani uko kwa Mwenyezi Mungu. Kwani Mungu uko msikitini tu peke yake? Kwani Mungu kwake ni msikitini? Kwani Mungu mwezi wake ni Ramadhani? Miezi yote ni yake, ardhi yote ni yake, ziwanda zote ni zake, nyumba zote ni zake. Kwa hivyo tujifundishe katika saumu kubadilisha maisha yetu yawe Ramadhani, na tujifundishe katika swala kubadilisha maisha yetu yawe misikiti. Mpaka ndani ya nyumba yako ataka kuwe msikiti, mpaka ndani ya klabu yako ya matezo yataka iwe nini? Msikiti. Msikiti uko kila mahali na katika kila pembe na katika kila nukta ya maisha yako. Ndugu zangu Waislamu, katika mwaka wa 1979, 1979, ambao takriban sasa ni miaka 30 na ngapi? Na saba, sio? Tukitoa katika 1979. 1979 ndio mwaka ambao Imam Khomeini aliongoza mapinduzi ya Kiislamu katika nchi ya Iran na akafaulu mapinduzi kama yale na akasimamisha hukumu ya Kiislamu. Mwaka huo huo wa 1979, 1979, mwezi wa August alitangaza rasmi baada tu kufika kwenye mamlaka na kuwa kiongozi wa dola kwamba akiwataka Waislamu na kuwaomba juma la mwisho la mwezi wa Ramadhani walijalie kama wanavyoita ni Quds Day au ni Yaumul Quds Alalami, ni siku ya Qudsi ya kimataifa ulimwengu mzima. Na waqi'an Waislamu ulimwenguni na wasiokuwa Waislamu, wale wanaoshirikiana na Waislamu katika hisia za unyonge na kunyanyaswa, wote waliitika katika mwito huu, na ikawa kila kukifika siku hii ya leo, kwa muda wa miaka 37 waweza kwenda kwenye arshifu ya rekodi za habari za miaka yote hiyo, ukaangalia, utaona kwamba ulimwengu mzima ulikuwa watikisika. Na leo mkitoka kaangalieni zombo za habari tangu Asia, Europe, Amerika, Afrika, katika kila mahala ulimwenguni Waislamu na wengine wasiokuwa Waislamu wanaungana na wao na Wakristo wanyanyua mwito wa kuhusu Qudsi na Palestina. Ndugu zangu Waislamu, katika ulimwengu huu wa sasa tunaoendeshwa na propaganda nyingi, napenda tusomeni mambo kiutaratibu katika haya yafuatayo. Manake nilikuwa napitia makala sasa yao yameandikwa na Dr. mmoja akisema siku ya Qudsi baina ya malengo yaliyotangazwa na malengo ya siri, na akieleza kwamba Imam Khomeini alikuwa hamuiti kwa jina, amuita Imamu Rawafid, na zile ajenda zake za siri za kuharibu ulimwengu wa Kiislamu kwa ajili ya nini? Yaumul Quds. Na binal asaf leo tumekuwa tuishi katika kufanywa wapumbavu akili zetu. Haki ya Mungu tena. Kuna baadhi ya maneno mtu anaponena, mimi simuoni yeye ni mpumbavu, naona na wale walioketi kumsikiza pia wao wapumbavu. Na wapa kisa kimoja. Siku moja kuna shekhe Malindi, Allah yarhamu, amekufa, akizungumza kwamba Mashia katika misikiti yao hawaekelei Maka, huwekelea Karbala kwa Imam Hussein. Akatoa darasa msikitini na ndani watu tele na hushuka kweli na kuna confidence kamili. Kuna shekhe mmoja pia Allah yahfadhu, uko hai, akishia mwisho wa darasa akainua mkono akamwambia, ustadhi, wewe umesoma wapi? Akamwambia nimesoma Masri. Wapi Masri? Azhar. Nasoma Azhar, nitakharaj, yani ana degree kutoka Azhar. Je, Kiliyoko Azhar kimeelekea wapi? Maka. Wajua nani aliojenga msikiti wa Azhar? Na wajua kwa nini ukaitwa Azhar? Na wajua kwa neno Azhar latokana na Fatima tu Zahra? Na wajua kwamba Azhar walioijenga ni Mashia na kibla kimeekelea Maka. Sasa unaona tunavyofanya wapuzi akili zetu. Na mtu akanena maneno haya akahamasisha Waislamu na akawatia chuki. Kama shekhe mmoja wa kulipwa hapa, maana ulikuwa Ramadhani wakafanya hii kazi hapa Faris. Ni kwa mashekhe wa kulipwa na nitawathibitishia mwisho ulipwa vipi. Anena misikiti ya Kishia yote ukiingia mlango wa mbele msikiti, ukitoka mlango wa nyuma kanisa. Hapa wapuzi na wasikizao pia waona mbapuzi maneno. Sasa nataka mtembee milango yote ya Swafaa mtafute kanisa. Nataka mtembee kisha milango yote ya Swafaa mtafute nini? Kanisa. Na akiambiwa maneno hayo nena, wajua mambo hawa uhada watu baada ya miaka. Haya sisi mbayuzi wa Irani miaka 1000 na bado misikiti yao haiyafanywa makanisa, ama bado mpaka siku ya Kiyama. Unaona vile tunavyofanya wapuzi, propaganda. Propaganda mbaya sana. Na inasikitisha, mtu anaokuwa mwanachuoni akaketi kwenye mimbar akanena urongo. Akanena urongo kwa jina la dini. Anena urongo kwa jina la dini. Kisha awaambia mashia macho kunena urongo macho atakia. Na mrongo nani? Ni marongo. Sasa utakuta huyu, nataka musome ya mambo kwa makini. Imam Khomeini alipindua serikali 1979. Hatua ya kwanza alitangaza juma la mwisho la Ramadhani Waislamu wote ulimwenguni watoke kuisapoti Quds. Saudia alitangaza lini? Waislamu walitangaza lini Khomeini kafiri? Taka tu compare. Lini umeona dola ya Saudia huongoza watu ulimwenguni kukomboa Falastini? Niwaambie zaidi, jana juzi waziri wa mambo ya nje wa Saudia ameahidi magharibi kwamba ataipokonya Hamasi silaha. Waislamu. Kafiri amenena tufanye nini? Tutoke kuikomboa nini? Quds. Pili, rudia katika history, somani, jifundisheni kusoma. Kusikiza peke yake si uzuri, sababu mara nyingi wenye kunena hunena kwa hawa. Baina ya kupinduliwa serikali ya Iran na kufukuzwa ubalozi wa Israeli na kuanguliwa Yasir Arafat kukabidhiwa jumba lile lile afanye balozi ya nini? Ya Falastini, haitimu wiki fulani, wiki kadhaa baina tu ya Imam Khomeini kuangusha dola, kumfukuza balozi wa Israeli ambao alikuwepo. Na for your information, nataka muyo kitu sana, Pahlavi Shah mfalume alikuwa Irani aliyopinduliwa na Imam Khomeini Shia. Nataka muiwe zitu hizi. Hizi hazineni ni Shia, na alikuwa akija msikiti wa Muharram kupiga makonde angalia. Kupekana wali aswa wa kupikwa pakuliwa. Lakini ilikuwa dola zote za Kiarabu muunga mkono. Hakukuanda zita. Irani haikuwa Shia kwa Imam Khomeini. Irani ni mashia mamia ya miaka, na walotawali wote walikuwa mashia, na walikuwa ni urafiki wa hali ya juu na Saudia, kwa sababu wote walikuwa ni baraka za nani? Za Amerika. Alipokuwa Amerika sasa asema Irani ni adui, ilibidi dola zote sasa za Kiarabu zimwangalie Irani nani? Ni adui. Haya, mimi nawaambia wiri wiri mpaka Waislamu wamezotawaliuzi waipe Palestina balozi wiri. Si Ikhwanul Muslimina wametawali Misri mwaka nzima, balozi ya Israeli ilifungwa? Haikufungwa. Mpaka sasa balozi uko Misri. Wiri tuateni wanafiki hao kina Imam Khomeini au Waislamu. Wiri ajitokeze mtawala wa Kiarabu, muondoshe Bashar al-Assad, anene mimi ni kuwasaidia Hamasi kwa silaha. Wiri Bali huwapekea majasusi. Zita zilizopiganwa za Hamasi za mwisho kuliingia Waimarati kwa nguo ya kupeka misaada na madaktari, wakashikwa wote majasusi wa Kiisraeli. Waarabu wamekwenda kuangalia silaha zikoje za Wafalastini, wapeke habari kwa nani? Kwa Hamas. Hawa ndio Waislamu. Sasa propaganda na uhaba wa maarifa wetu na kutosoma kwetu. Na mmesikitika jana huyu khatibu alikuwa akizungumza maneno haya sijui yuzi katika kwamba misikiti ya Kishia na makanisa, introduction yake alikuwa akiwatahadharisha watu kutagua mashehe wa kusikiza. Mimi nanena yeye ni mmoja hafai kusikiza. Yeye ni mmoja. Kuna research ukigoogle utaipata kwa wao Kiarabu. Na kama mtu hataka atamtumia, anaweza kutumia. Imeandikwa kuhusu ni wao ushia hao. Nataka kuwaonesha vipi hii issue ya ushia amu imefanywa ni business. Kama waishi amu, kama huishi amu tahadhari. Kama waishi amu, ukisoma hii research utakuja kuona yapekwa Saudia, yapekwa Qatar, yapekwa Imarat, ndoni haraka mutuokoe, mashia hutununua fuli na hutushinda kwa senti. Imeandikwa mpaka sisi tumetaja maina yetu ndani ya hiyo research. Na urongo mtupu ngao. Wana nasari, wana nasari, wana skuli, wana secondary, wana college, na zote zijana husomeshwa bure. Sura wenye senti. Ziko sana. Mtu ana PhD andika mambo haya, na ndio hao waitoa wakatoa madarasa. Kulipwa bure, kufanywa kila kitu. Kisha mwisho napenda zile proposal sasa. Ehe, tutapambana nao iye. Kuweza kupambana na ushia lazima tuletewe pesa za kutosha. Kuweza kupambana na ushia lazima tuletewe pesa za sponsorship za kunini? Za kutosha. Kuweza kupambana na ushia ndio wanapeleka pesa zaitishwa amu. Kwa hivyo mkiwaona mayowe yamezidi Ramadhani usikasirike, watu fanya kazi. Watu fanya kazi. Skuli ya kwanza ya Kiislamu ya private iliyojengwa hapa nini? Ni Ama. Si Swafa. Unajua neno Ama ni African Muslim Agency. Ni shirika la wapi? La Saudia. Ni shirika la madhehebu gani? Abu Huraira ya nani? Skuli ya. Tembea wewe Mombasa yote kushuka huku, kuna college ngapi zao, kuna skuli ngapi? Mbona hakuna apija mayowe shekhe? Basi tuziona skuli za Kiislamu hata. Wala hakuna atokao kaanza kunena hawa ugawanya tende Ramadhani utushinda. Tueteni senti jamaa tupambane nao. Hawa wamejenga nasari. Juzi tulikuwa kwa darasani mliwaona Waarabu watatu wakizungushwa hapa. Ile ni delegation karibu ya 15. Kuna wengine walikuwa mlangoni Masuudi wakakatazwa kuingia, wakanena urongo wenda kumzuru mzee, na wao hawazuru makaburi. Pale kwenye gate. Mlinzi awaambia hamungii, wakasema la, sisi tumekuja tunataka kumzuru yule mzee. Akawafungulia kuja kufanya ziara. Wakaenda wakasimama pale kaburini, wakamuona mlinzi amezubaa, akapigwa picha. Kazi kuetwa hapa Swafa, wakapigishwa picha zikapelekwa Saudia. Yaani hiki kituo chetu chafanywa kazi wapi? Saudia. Too much jamani. Propaganda. Tufanyeni kazi, tuingie kwenye competition healthy. Wewe una skuli na mwingine ana skuli, somesha vijana. At the end watakao kufaidika ni nani? Jamii yetu. Sasa wewe ukiutamkwa alisoma skuli ya Kiwahabi, alisoma skuli ya Kitarika, ya Kimatari, alisoma skuli ya Kishia. At the end wale wa graduate ni vijana zetu. Hiyo sasa, billahi alaikum, vijana ndio nao wote kama kutoa kiwa pekee wanao mahali pa kuwaweka na tundu la kuku lile, wanao mahali pa kuwaweka, wanao capacity ya kutukua 500 student ndio nao, iko capacity hiyo?
Mbao wakitoa wao wakinipa, naweza kuwaweka? Huwezi. Na kwaweza kuongezwa tena, population yafanya nini? Ya kuwa kwaweza kujengwa tena skuli, kisha kutajengwa. Mombasa leo kuna skuli ngapi, primary ngapi? Upitapo Kitotoro nasari, upitapo Kitotoro nini? Ni primary. Watu wakuwa, hisabu yaongezeka. Lakini sasa sisi twapenda mizozo na tabia yetu kupelekwa kwenye mizozo, na mizozo hututoa kwenye ajenda zetu za kimsingi ambazo zatukabili. Na hapa ndipo nataka kurudi kwenye Quds. Lengo la Imam Khomeini kulitangaza juma la mwisho kuwa ni siku ya Quds ilikuwa alenga malengo mingi, lakini nataka kutosheka na mambo matatu ya kimsingi. Kwanza, Imam Khomeini aliona kutoka 1948 Palestina kila ikipitiwa na muda yafanya nini? Yasahaulika, yafutika kwenye memory ya Waislamu. Automatic mwanadamu kikawaida, wewe mathalan utafiwa na mzazi wako na mpendao, siku ya kwanza utalia, upate usingizi, siku ya pili, kila ukipita siku ufanya nini? Sahau. Hii ni tabia mwanadamu. Kitu kikimaliza siku 4 5 kwake nini? Kwisha. Sasa Palestine kila ikipita miaka yasahulika. Pili, mikakati yao Mayahudi na Waamerika na wazungu kwa jumla wanapanga kuisahauzisha. Yeye wenyewe inao uwezo wa kusahaulika na yaongezwa kusahauzishwa. Sasa Imam Khomeini akataka kila mwaka Waislamu watoke kwa sauti moja kuambia ulimwengu kwamba sisi Quds hatujaisahau, sisi Palestina hatujaisahau, na iwe itakuwa ni somo kwa kizazi kinachokuja, tuwarithishe nini vizazi. Kama leo hapa msikitini tuna jana watoto hawa utusikia wasema Falastini, Quds, Falastini, wakiinukia watainukia nayo mdomoni kwamba Falastini ni kadhia yetu, Quds ni kadhia yetu, na Quds ni jukumu la Waislamu, lazima waikomboe. Ni jukumu la Waislamu kuikomboa Quds na kukomboa Masjid al-Aqsa na kuwasaidia watu. Pili, katika malengo yake ni tauhidu safi al-ummati al-islamia. Ajenda ya Falastini, ndugu zangu, ni ajenda peke yake ambao hakuna Muislamu akhtalifiana na Muislamu mwingine katika ajenda za kisiasa. Taban, sizungumzi mambo ya kidini. Katika ajenda za kisiasa leo ulimwenguni, ajenda pana zaidi ambayo inaowakusanya umma ni ajenda ya wapi? Falastini. Na ajenda ya wapi? Ya Quds. Sasa Imam Khomeini ataka kuwafanya Waislamu kwamba siku moja watoke kwenye hizi zitoto za kuteta. Wewe Mwarabu, wewe si Mwarabu, sijui wewe Sunni, sijui wewe Shia, sijui wewe upige matwari, sijui wewe tutokeni kwenye hizi zitoto, twendeni kwenye mawanda mapana, twendeni kwenye zita za kihakika ambazo sisi twapigana katika ulimwengu, nazo ni zita baina al-kufri wal Islam. Atoa. Pili, sio tu kuwakusanya Waislamu katika siasa muhimu sana aliyoleta Imam Khomeini. Angalia, kila mwenye mfumo katika huu ulimwengu ana siasa ya kugawanya ulimwengu. Kuna watu wameugawanya ulimwengu, kuna wametumia maneno East na nini na West. Na hii haikukusudiwa tu msamiati wa kijiografia, ni msamiati wa kiideolojia, kwa sababu ukisema East na West walikuwa mara nyingi wakusudia ukomunisti na nini na mifumo ya kidemokrasia. Sasa ikawa wewe katika ulimwengu ni utaue mkao upi? Ima utafuata ukomunisti upande wa Russia au utafuata nini magharibi, utakuwa mwanademokrasia. Na ndio utaona nchi nyingi ima zilikuwa za kikomunisti ama za nini. Ilipokuja thaura ya uundaji na sanaa na teknolojia, ukaja sasa ulimwengu wa kwanza na ulimwengu wa ngapi?
Watatu, au wengine wanaita al-duwalu namia. Kuna dola zimezo develop, zinazo develop, kuna na dola zimezoendelea. Yaani sisi tukaitwa watu wa ulimwengu wa tatu, hata wa pili hatuingia. Wao wenyewe wakaiamkua watu wa ulimwengu wa kwanza. Lakini iangalie hii misamiati, kila msamiati watumikia malengo ya aliyoweka. Aloweka ulimwengu wa kwanza na watatu, ameweka mustahlikina na muntijina, wazalishaji na wanunuaji. Ndio maana ya ulimwengu wa kwanza na ulimwengu wa tatu. Yaani kila dola iliyoko katika ulimwengu wa tatu ni soko yao, ni soko. Dola zilizoko katika ulimwengu wa kwanza ndio wanaofanya nini? Wao ndio wanaounda, wao ndio wanaotoa. Na utaona dola yoyote katika ulimwengu wa tatu ikijaribu kutoka kuja katika ulimwengu wa kwanza ufanywa nini? Pigwa nyuma. Sababu hataki kuongezeka, tukiwa wengi sokoni tutakuwa na shida. Kwa hivyo utakuta wao ndio wanaotengeneza. Na ndio utakuta leo South Korea, sijui North Korea hawaitaki, Irani hawaitaki kama nuclear power na zinginezo pia. Hawataki kuongezeke mtu, na wakiweza kutoana wao kupunguzana, ufanya nini? Kutoana. Kama kuna kipindi Russia walifanya nini? Walitoa. Imam Khomeini katika falsafa yake alikuja akatangaza, akaugawanya ulimwengu kwa misamiati hii. Alinena ulimwengu agawanyika katika mapote mawili, kuna mustakbiruna na mustadhafun, mabopari na wanyonge, mabopari na wanyonge. Sasa uangalie huu msamiati unavyotumikia ideology ya thaura ya mapinduzi. Yaani awaambia watu, nyinyi mnaoamkuliwa ulimwengu wa tatu, msikubali kuamkuliwa nyinyi soko. Nyinyi ni watu mnaonyanyaswa katika huu ulimwengu. Resources zote walionazo wao hawa ni zenu nyinyi. Dhahabu yatoka Afrika, almasi yatoka wapi? Afrika. Mafuta yatoka wapi? Middle East. Gesi yatoka wapi nyingi? Middle East. Kisha kwa nini nyinyi mtafanya huzanyiwa nyinyi mafuta na wenye kuzanya ni wao? Amkeni. Sasa mwanzo hii ikazalisha hisia ya thaura kwanza. Pili, ikaondosha udini, kwa sababu tukija kwenye kadhia ya kujikomboa, tukija kwenye kadhia ya kutetea haki zetu, ni kadhia haiwahusu Waislamu peke yake. Wengi wanaonyanyaswa pia wasiokuwa Waislamu, na ni jukumu letu tuwakomboe. Leo Waafrika wote wanyanyaswa na si Waislamu wote. Leo angaliani mambo yaendelea Falastini, mii inaoteswa mingine ni mii ya Kikristo, japokuwa Waarabu wale, lakini ni nani? Ni Wakristo. Na wao pia waona dhulma ya Mayahudi katika ulimwengu. Kwa hivyo why hatukusanyi safu pamoja tukaweza kujikomboa na mbepari? Pengine utanambia itakuwaje ustadhi, tutakuwa pamoja na Wakristo? Hapa ndipo mahala mkoloni ameteza na sisi. Sisi Waislamu tumetezewa na ndugu zetu wa Afrika Wakristo wametezewa. Kasumba hii yataka tuifahamu sana. Tunataka tutofautishe baina ya Ukristo kama dini na baina ya Ukristo kama ukoloni. Kwa vizuri sana, tofauti zitu zipi? Wale wanaokuja huku wazungu wanaojiita ni Wakristo, wale hawaji kuleta Ukristo, wala kaja kuleta nini? Ukoloni. Na zitabu zaeleza briji ilotumiwa kupitishia mabopari na ukoloni ni briji ya dini gani? Ukristo. Kwa hivyo wao pia Wakristo wanyanyaswa, na ndio utampata kiongozi mkubwa mmoja katika dola za Kiafrika alinena vipi? Mkristo huyu alinena, walipokuja walituambia tufumbe mato, tukafumba mato, tukifumbua tumebakiwa na Biblia mikononi, ardhi hatunazo. Haya maneno amenena mmoja katika viongozi wa nani? Wa Afrika. Walikuwa walituambia tufunge mato, yani tuabudu, wakafunga mato sema, tukakuona Biblia.
Tukishtuka wao wana ardhi, sisi ndio tukuzie nini? Biblia. Hapa kwetu mimi nataka kuzungumza na vijana, hususan hao wafanya kazi na watalii kama tour guide. Mtanisaidia vitu kama hivi. Zaidi ya ule mzungu kasisi aya mmoja au wawili. Hawa wazungu wao kama wageni hapa. Umewahi kupambana na mzungu wauliza kanisa liko wapi? Zaidi ya kuwauliza hoteli ama bichi wapi ama nini? Wao waona hii si yao, imetwa nyinyi. Hana time ya dini. Wala hakubali. Wa Europe waliuruka Ukristo kutoka middle century. Kutoka kulipoanza zita za sayansi na dini. Wakati walipouawa kina Galileo na wengineo, Wakristo walinena sisi na dini basi. Na hili ndio maana ya neno secularism. Secularism. Secularism la maanisha kutenganisha ya Mungu na ya nani? Na ya mwanasiasa. Makana lillahi fahuwa lillah wa ma liqaisara fahuwa liqaisara. Cha Mungu cha Mungu na cha Kaisari cha nani? Cha mfalume cha mfalume. Hii ndio ilokuja mpaka kwenye katiba zetu. Mpaka katiba yetu ya Kenya kifungu hiki kiko. Kwa hivyo jamanini, George Bush aliyepita wakati aliposimama kwenda kuipiga Afghanistan, aliposimama kwenda kupiga Iraq, alitokwa na neno la dini. Alinena hizi ni zita za nini? Za msalaba. Hivyo utakwambia George Bush ana Ukristo kwa maana ya maadili ya Nabii Allah Isa, ha? Au atumia hisia za kidini na kutaka kuwatumia Wakristo katika majeshi ya kupigana na nani? Na ndio huku kwetu Mwafrika alitukuliwa na mzungu, akafanywa mtumwa, akalimishwa Europe, akalimishwa. Siku walipogundua mashini wakaona hawamuhitaji tena, walimpakia wakafanya nini? Wakamrudisha, kisha wakamwambia Mwarabu ndio alokufanya mtumwa. Na ndio hii kasumba iko mpaka leo. Ndugu zetu wa Afrika ambao wana rangi nyeusi wawaangalia hawa ambao wana asili wa Afrika wenye asili za Kiarabu kwamba hawa ndio waliofanya nini? Watumwa. Na mzungu ni rafiki yako akuongoza katika zita za kujikomboa na Mwarabu kwa kukufanya mtumwa, na yeye ndiye alokufanya nini? Propaganda, kasumba mbaya sana zaweza kubadilisha. Leo angalieni, kuna chuki kubwa, sikatai. Na sisi poleni, sisi Waislamu ambao tuna asili za Kiarabu na tuna ngozi za kung'aa, tunao mchango kiasi fulani tumechangia, sikatai, lakini mtu asitoke akanijadili. Lakini mimi nazungumza ile main agenda na reason ya kimsingi. Sisi tunao mchango fulani katika muamala wetu wa fauqia, katika kutupatupa maneno yetu yapo mpaka mtu pole, sipendi kunena maneno haya mimi ya kabila, lakini leo utakuta baadhi ya watu wakuwa abdi, nani kwambia ni abdi, mtumwa yani. Sasa leo utatukua ni kama mfano wa mtu kuna kumetezwa mesi mahala, kumejekwa, kumeuawa, watu wamekimbia, leo yao tukuzie kisu uteze kirupisi, polisi akiwa tanyakana nyakana. Sasa sisi tumetoa zisu mbee kwa sababu ya ule ubwana mwingi tulionao, kwa kutaka kila soko sisi ni Mtwana, kila soko sisi sijui Nyamamala, sijui Kiongwe, sijui nani. Sasa lugha hizi zimekwenda kusababisha kuwekezwa chanda kwamba nyinyi ndio mliofanya nini. Tunataka turekebishe vitu kama hizi. Mwanadamu ni mwanadamu na tuko sawa sote, rangi haitupi fadhila shekh. Na huu ni ukweli, ikiwa tuauamini Uislamu ndio Uislamu unavyotuambia, inna akramakum inda Allahi atqakum. Hii ndio Quds Day. Katika malengo ya mwisho ya Quds Day, Imam Khomeini alitaka kupitia siku ya hii Quds ni kashfu mukhattatati al-istikbar, ni kuvumbua mbinu za mabepari. Mashehe wakizungumzia watu leo, wasomi katika makongamano, kuna wengine kama leo utakutana Juma, kuna wengine utakutana kwenye maftari, kuna wengine utakutana kwenye maholi, ulimwengu mzima. Ni Speeches ambazo mmoja katika malengo zataka watu waoneshwe yanavyopangwa mambo ulimwenguni, tunavyopangiwa sisi kumalizwa. Tutakapo kumfahamu adui ni nani na atupangia nini na vipi, itakuwa ni rahisi kuiruka nini mitego. Lakini ikiwa twenda king'ombe, hatujui tunachopangiwa, ndio tutategewa, tutakwenda kuingia kwenye mashimo zito zito. Na minal asaf mara nyingi huingia zito zito, minal asaf. Na mimi katika mimbari hii kunena maneno haya hupiga mifano kila siku ya kila aina. Mtu tuweza kutoka tu asubuhi hapa na twari akatia ta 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 ta, likishika watu kimeumana. Tukiketi kukizungumzwa, twapigania nini, twatetea nini? Reason ni paka na mbwa, ni paka na nini? Tushatoa hasara kubwa, kiasi kikubwa sana. Kwa hunu ni wakati, ndugu zangu, nataka kuwaomba, ulimwengu tunaoishi sasa ni wakati wataka akili nyingi zaidi, wataka akili nyingi zaidi katika kuyasoma mambo, katika kuyafahamu mambo na katika kutekeleza. Na watolee kisa kimoja nimalizie hotuba yangu. Imetendeka hapa Amu miaka ya nyuma, sitowataja waliohusika, lakini kina mazingatio, nitaka kuwaonesha kuwa na hadhari. Wakati wa mikao miwili ya kisiasa iliyokuwa nyuma, hapo si nzito kwa mayua mikao ilikuwa sheshe fujo kweli. Mkao mmoja umeemewa kisawasawa, umeemewa, kila kupigwa hesabu hakuna kutoboka. Na zamani si yeo, zamani kwa wewe kura bado mwezi miezi miwili ushazijua kura zako ngapi. Sio hizi leo zaweza kubadilika asubuhi yani. Waweza kujua ndani ya nyumba hii na mbili na mwingine ayua na mbili si zangu. Hakupingao kupinga shekhe. Ule mwana na mfufulia mamangu singii kwenu. Si anena maneno hayo. Sasa jamaa kila wakipiga hesabu wameemewa. Sikilizani vizuri sana. Tatumia neno A na B. Mkao B umeemewa. Mkao A ufanya nini? Ukaketi baadhi ya wenye akili za tili katika ulimwengu. Wengine wamekufa, Mwenyezi Mungu awarahamu. Usiku kura nkesho mankesho kutwa, ukachorwa karatasi zibonzo, watu wa mkao wa B wakamtukana mwanachuoni mkubwa aliyoko mkao wa B, wao wanachuoni wao, umeelewa vizuri sana, katukana kwenye ile karatasi, kisha ikaandikwa walochora karatasi zile ni mkao gani? Wa A, zikatupwa usiku barabarani. Siwatolee ngano na watelea mambo yamefanyika hapa hapo. Mwanachuoni mkubwa michoro picha, imevuliwa kiemba kimerushwa huko. Na kishauri anena watu wa A unena, tukiwashinda tutamvua shekhe wenu kiemba chake. Mama mpata asubuhi mambo yamebadilika, kumekuwa jihadi sasa. Jihadi sasa. Imesikilia hadi ya kutukania nani? Shekhe wetu. Wewe utabaki lini? Ah, mimi siketi tena kwenye mkao huu, ule una ami yake kule, kuna nani? Kwa hiyo hizi family zimeingiana. Jamaa utoka A ungia nini? B, ukipigwa vote umeshindwa. Sasa yalikoma tu kubadilisha mashindano, kama kuliruka na mapanga na zisu. Nani angetahamali mambo haya? Mtu ameketi nyumbani usiku tu umechora zikaratasi bwana. Ameufanya hunu umma kitanga na nini? Na hivyo ameuweka umma mahala waweza kupigana. Sumande mwa kama rafiki yangu kwamba be careful. Sio? Chonjo sana. Msipiganishwe ovyo. Hii mikao ya kisiasa, mikao ya kimadhehebu, be careful nakwambia. Utatoka na simbo na zisu ndio kuana, utafika mahali shekhe, kesho kukifunguliwa hisabu mbele ya Mwenyezi Mungu, alosababisha mambo yale ni ule mpigania wewe wamuona uko kwenye haki na ni yeye ndio aliotia moto ule. Hatari jamani. Na kama hamwayui haya mambo waulizane wayayuao. Hawa watu wazima mkiwaona hata kama hawakwenda ma college na ma university, lakini haya mambo wayayua. Na ndio Rafiki yangu mwaunena hapa Amu, ukitoka kwenye kusoma kwako utaka kwenye degree ama utaka master utaka PhD, ukiwa usifanye haraka, tafuta mtu mwanzo kufundishe ya hapa. Haya hayasomeshwi university, akufundishe ya hapa. Huyo kufasiri mtu akilia kalama kuteka, mtu akiteka kalama kulia, umeelewa? Mtu kama inao huku kalama inao wapi? Inao huku. Uzijue zile, na hizi waweza kuzipata kwa jamaa wa maskani wale, wale mwangu wa mateja wale waweza kuwa wazijua uzuri zaidi wale kuliko ule mwenye nani, mwenye digrii. Azijua zile komwe na zitezwao katika hunumui na mambo ya dini namna ya pangwa. Ndugu zangu Waislamu, katika siku ya Quds ni siku ya kukumbuka matatizo yetu kama Waislamu, matatizo yetu ya kimaadili tukajirekebisha. Angaliani matembezi, angaliani vijana zetu, angaliani jamanini masala ya zikundi ya vijana watoto za Simbo na Sina na Zisu. Tuangalieni vijana zetu, wao ni watoto, hawajui mambo haya. Sisi ndio masuhulia ya mambo kama haya. Yakidevelop haya, tutakuwa kutibu hasara. Kila mzazi alinde kijana chake. Leo kumekuwa na zigurupu vijana zitoto watukuzie Simbo na Zisu kuzengeana wao wao kwa wao, sijui grupu ya Mkomani uzengea Langoni, sijui ya Langoni uzengea wapi ya Deni. Hili ni tatizo la kimaadili. Mimi kuna barobaro kadha wamekuja kunishtakia kwamba ustadhi, polisi hutusumbua hii Ramadhani, misako ya ovyo ovyo. Nawaambia ni kweli, lakini ndugu zangu, mnataka mubalance na mama zetu huko konyo barabarani. Sasa tufanyeje? Mimi naiambia serikali walinde maadili yetu ya Ramadhani. Ramadhani hauwezi kumwambia mtu saa 3 angeendani. Kuna watu wana matarawehe, kuna watu wana majuzu, lakini jamanini, na akhawati zetu huteswa pia. Na poleni sisi kwa sisi. Si mtu alotoka nje ya kufanya mambo yake. Teso, kunyang'anywa, nini, zikundi, ni hawa vijana kutembea na zimboko wakapigana. Mimi nimewaona yuzi kwa macho yangu, wamenipita karibu vijana 15, kila mmoja msikuzie jisu la mboko pale shop, na huzengea walikuwa wizengea grupu nyingine, vijana zitoto miaka 13, 12 na nini. Kisha sasa sisi tutaiambia serikali lipi? Haya tuya kontroli ama tuwape free? Kwa hivyo tu balance na tuangalie ni maskani gani sisi uketi, na yakitokea ya maonevu tuyafuate, ambayo na polisi na wao wanao matatizo. Wakisha kupata nafasi kama hizi ndio wakati wa kula. Ndio waziwazi. Sababu Kenya mbizi kutoka juu mpaka chini, haya yasitiki mina rasi ila alqadam, kutoka kichwa mpaka nini nyayo. Wao watatolewa ndio kumshika mwizi ndiani wampatao, watahakikisha mpata shilingi 1000. Ndivyo yalivyo. Ama urongo huwarushia nyinyi 50 kama mbwa barabarani, bali hamuoni. Ala kulli hali, hii ndio Kenya. Kwa hivyo jamani, tujirekebishe. Umoja ni muhimu, umoja wetu ni muhimu. Kila tukigawanyika tupita. Na mimi narudia tena mara kwa mara nikinena, nikilingania umoja, si kwa udhaifu, si kwa udhaifu, wala hakuna mchao mtu. Lakini tukiteta tukipigana sisi kwa sisi, hakuna atakaye kufaidika yoyote katika sisi. Watakao kufaidika nani? Ni wasiokuwa sisi. Hapa ndipo mahali nataka tupaone. Kuwa na uhuru wako, imani yako, dhehebu lako, msikiti wako utakaokwenda popote. La ikraha fi din, qad tabayyana ar-rushdu min al-ghayy. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatujalia min alladhina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Tunawakumbusha matangaziwa na uongozi wa Swafaa Academy Jumapili inshallah ya kesho kutwa kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 6 mwalikwa kutakuwa na hafla ya mashindano ya musabaka wa Qur'an within wanafunzi peke yake wa Swafaa Academy. Kwa hiyo wazazi wote na watu wote Waislamu, wanaume na wanawake, zina nafasi za wanaume na wanawake, wakaribishwa Jumapili saa 3. Wallahu subhanahu wa ta'ala yaqul wa biqawlihi safa'u qulubi dhakirin wa idha quri'a al-Qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala ta'ala wa qala 'azza min qa'ilin 'alim fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitani Amanu wa amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Barakallahu.